Siku ya Jumamosi Rayvanny aliachia video ya ngoma yake mpya inaitwa Forever. Bana, ile video ilizungumziwa sana sana, na kitu kikubwa ambacho kilifanya ile video izungumziwe ni kutokana na yule mtu ambaye alihusika kama video vixen kwenye ile video. Aliohusika kama video vixen ni baby mama wake Fahyma, au mwenyewe anavyojiita Fahyvanny. Yes, baada ya kumtumia mama wa mtoto wake kama video vixen na kuipendezesha kweli kweli video ya wimbo wake wa Forever, Rayvanny amenogewa na mafanikio aliyoyapata kwenye video hiyo ya Forever, na amedai kwamba eti atamtumia tena Fahyma kwenye video ya wimbo wake mwingine kwa sababu ya uzuri wake, na anasema Forever peke yake haitoshi bana, inabidi amtumie kwenye video nyingine kwa sababu wewe unafanya mchezo na uzuri wa Fahyvanny. Ah bana, Rayvanny kasema we usinitanie, usi mama wa watoto wangu, alafu mimi si ndo nikifaidika na yeye ndo amefaidika. Basi kuna video nyingine inakuja ambayo pia atakuwa ameshiriki kama video vixen, kwa sababu wewe kuzuri huku bana, kuzuri. Kwa hivyo lazima tufanye video nyingine. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. I'm your girl Sarafina Jerry. Of course, siku zote niko hapa kwa ajili ya kukupa zile story zote ambazo zina trend kwenye upande wa burudani. So yeah, niko hapa kumzungumzia Rayvanny leo tena, kama jana, kama juzi, kama siku nyingine zote. Leo tena niko hapa leo. Oh yes, Rayvanny bana hataki utani sasa hivi na penzi lake ambalo limerudi kama jipya hivi. Though ni penzi ambalo lina matunda tayari, kwa sababu sio na watoto hawa. Ndo matunda ya mapenzi hayo, watoto. Sasa Rayvanny yeye kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story na hata kwenye post ya kawaida kaandika, ila wacha nianze na hii ya Insta story. Yeye kaandika hivi: kwa jinsi alivyo mzuri na shoot naye my next video tena, Forever haitoshi. Ikumbukwe video ya wimbo wa Forever ilipata watazamaji, yani views milioni 1 ndani ya siku moja tu, jambo ambalo linatajwa kuwa Fahyvanny ndio sababu kubwa kutokana na uwepo wake kwenye video hiyo. Sasa Rayvanny akaona Insta story ya mpiti, wait a minute, ngoja ni mposti. Na sijajua ka utaratibu ka siku hizi amtagi kabisa baby mama wake, sijui imekuwaje. Rayvanny kaposti picha nzuri sana ya baby mama wake, anaitwa Fahyma au Fahyvanny kama watu wa Instagram wanavyomfahamu. Alafu akaandika kwa jinsi alivyo chombo na shoot naye tena my next video. Akacheka hapo, afu akaweka hashtag Forever haitoshi, director Eris Mzava akamtagi pale. Fahyvanny akaja kujibu hapa, akaja kucomment I mean, akaandika mume wangu. Enyie, kuzuri huku. Kuzuri sana. Kaandika mume wangu makopa fulani hivi heavy matatu pale akayaacha. We, watu wamekuja hapa wanampa sifa zake Fahyma kwamba yes baby, mkae salama. Kuna mtu mwingine anamwambia nakupenda mpaka basi Fahyma, tulia na Rayvanny. Kuna mtu mwingine anamwambia tamba mama. Kuna mtu anamwambia yes you are alone darling. Jamani nyinyi. Instagram kuchele. Anasema endelea kuongea yani kwa msisitizo kabisa. Yani naona watu kama wamelikubali sana huba zito lililorudi kati ya Rayvanny pamoja na Fahyvanny, lakini hawajaishia hapo. Hawajaishia hapo bana, wanaendelea kutuonyesha ni jinsi gani ambavyo wamerudi na wako strong. Na unaambiwa Fahyma anataka Rayvanny awe anafanya mazoezi. According to Rayvanny, anasema bibi wake anataka afanye mazoezi. Sasa kuna hii clip alipost kwenye Insta story, akamtagi Fahyma akasema utaniua, sitaki mazoezi. Fahyma akairepost ila akamwambia baby, sitaki mchezo kabisa, fanya mazoezi bwana. Afu akaweka, akataka kumkumbusha, yani isije ikatokea umesahau, nakupenda. Kaweka emoji zake za love nzito tatu. Nyie mnafanya mchezo na kupendwa eh? Mnaangalia nyuma eh? Amna. Hizo Fahyma wa nini, we don't talk talk. Hizo hazipo. Zile ni lyrics tu. Kwani lyrics ni ubunifu tu ndugu zangu. Sahau ya nyuma yashapita. Tena si ndwele hayo yalopita. Tugange yajayo. Sasa yajayo ndo haya huku. Watu wanaganga, watu he.
Usifanye mazoezi. Mimi sitaki uwe legelege, nataka uwe strong. Fanya mazoezi. Fahyma na Rayvanny kiukweli walitu surprise. Tulikuwa tunasikia tetesi ni kama wako sawa na nini. Tetesi unajua zile hatukuthibitishiwa, lakini siku ya Jumamosi Rayvanny akatoa video ya ngoma yake ambayo inapatikana kwenye album yake inaitwa Flowers. Ngoma yake inaitwa Forever as I Told You. Akaachia video kimya kimya, hata hakukuwa na kelele, sijui my next video. Kelele zilikuwepo zile za kwamba video yangu, nafikiri alitaka attention ili watu waone alichokifanya, na amefanikiwa kwa kiasi kikubwa, kwa sababu attention aliyoitaka ameipata, na ameipata kweli kweli. Sijui unanielewa. So yeah, alisema video yangu inayokuja nimeshoot kwa siku 7, na kushoot kwa siku moja ilikuwa so chini ya milioni 10. Kwa hivyo kwa haraka haraka wajuba wakapiga hesabu wakasema, hii video ya Rayvanny ameshutia kwa milioni 70, kwa sababu kama kwa siku moja alishoot kwa sio chini ya milioni 10, alafu anasema alishoot siku 7, basi baba yenu mdogo kashoot kwa milioni 70. Watu wakasema hiyo video inatakiwa tuione. Kwa hivyo ile notification ilivyolia ya YouTube, tukaambiwa Rayvanny kaachia video, watu tukasema ngoja tukatazame. Hizo stories za milioni 70 kwanza zimekufa kutokana na kile ambacho alikiona. Nafikiri timu ambayo anafanya nayo kazi au timu yake ya ubunifu Rayvanny sasa hivi iko sawa sana. Acha niseme iko sawa kwa sababu imejua kucheza na kadamnasi. Yaani sisi tunawatengeneza kwamba tumetumia pesa na nini na nini ili mje kushuhudia ile pesa, mnakutana na Fahyma. It's been a while since tumejitokeza public, tukaonyesha mapenzi yetu public. So now it's a time. So hatuwezi kuja hivi vitu ambia tu sasa next video, Video Vixen atakuwa mkali. Hatugusi hata ma video vixen huko. Kwanza sisi sio swala letu. Nyinyi ndio mtajua sasa kama imewashangaza au vipi. Mimi haijanishangaza kwa sababu huyu ni baby mama wangu, ila nyinyi mmeshangaa kwa sababu mnapenda kuwaza mnavyoviwaza. Huyo ndo Rayvanny. Kacheza sana na akili za watu. Watu walikuwa wanaenda kuthibitisha kama hiyo video ni kali kweli. Katumia milioni 70 kwenye video ipi? Twende tukaangalie. Kwenda kufika kwenda tutamkuta Fahyma kapoa. Forever anaimbiwa, ana enjoy, anatabasamu. Kwanza picha linaanza Fahyma mtoto kanenepa, nyama nyama, safi, yani kuonyesha kwamba hana stress. Kuna muda mtu anaweza akakwambia na maintain, kumbe anayoyapitia ni magumu sana. Lakini Fahyma raha tu kwake bana. Amenenepa vizuri, rangi nzuri, mtoto ameng'arisha video ya baby daddy wake. Yani mambo yanaenda kama yalivyopangwa, yani mambo mswano ninavyokuambia. So Rayvanny alitutengeneza kwamba video ni ya milioni 70, alafu akawa anataka attentions za watu. Watu kweli aliwapata. Wameenda kuitazama video ili wamkosoe, wamekutana na baby mama wake. Story ikabadilika. Story ikaanza, wamerudiana, wanapendezana. Yani tena sio mafumbo tena. Kwa sababu for the sake of the baby Jaden, they have to be together. Sasa watu ndio jamani wanapendeza. Sijaona hata mtu alio criticize kurudiana kwao, lakini watu wanasema hey, Rayvanny umehangaika. Na hapo tukawa na mtu mmoja, Paula. Watu wanasema umehangaika jamani. Kuhangaika nyinyi mnafanyaje kwani? Kwani kuhangaika ni nini? Mimi nisienda hata deep. Ila ndo hivyo, Rayvanny anasema next video atakuwa na video vixen wake makini sana Mama Jaden, anaitwa Fahyma, atakuwepo pale kuipendezesha. Atakuwepo pale kuipendezesha. Atakuwepo pale kuipendezesha video nyingine baada ya mafanikio makubwa sana aliyoyaleta kwenye video ya Forever. So yeah, another video. Same video vixen, baby. Niachie comment yako hapo chini. Yes, mimi napenda kuona comments zenu kwa sababu hapo ndo tuna interact. So drop your comment and you know me, I'm your girl Sarafina Jera, of course. Instagram ni Sarafina Jera Official, and just like that, I'm done. Bye.